Mechi ya leo imekamilika dakika 90, Yanga amepoteza kwa goli 3-0.
Ndio.
Nini ulichokiona kwenye dakika 90 hizi dhidi ya KMC?
Wenzetu wamecheza vizuri na sisi tumekosea kucheza. Lakini utakuta kuna shabiki anasema kwamba mnafikiri mlivyofunga tarehe 8 mwezi wa 3 Simba ndio mtategemea mtaifunga tena leo hii? Kwa akili yake kwamba anajua hiki kikosi ndio kilichocheza na Simba. Mimi nikamuuliza kikosi unamaanisha unachocheza na Simba? Hiki sio kikosi ambacho kimecheza na Simba. Wenyewe wote mashabiki PDG wenyewe walioifunga Simba hawapo humu. Asilimia kubwa wengi ambao wako benchi miezi mitatu miezi minne mtu hajacheza mpira. Anakuja amekuja ameingia leo mpirani. Tumezidiwa kiwango na ndio maana tumefungwa. Sio kusema kwamba Simba ile mlioifunga ndio hiyo nafikiri ndio mtaifunga na leo timu hii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hiki kikosi ndio kile ambacho kilicheza na Simba. Kitu ambacho sicho, ndio maana nikamwambia hiki kikosi sio ndio kile ambacho kimeifunga Simba. Sio hiki kwa akili yako timamu kwa mimi ninavyoona. Sababu mwenyewe niliingia Taifa na niliona. Kwa hiyo hiki kikosi yeye kwa akili yake mlifunga Simba, mnategemea mtafunga tena? Hapa ukihesabu hata 10 Afrika ambao wamecheza na Simba.
Kwa hiyo
Au nimekosea wadau wangu? Nimekosea? Kikosi kile hata watu 10 Afrika wanacheza na Simba.
Alafu hizo
Na ukiangalia mbaya zaidi mechi ya kirafiki, hakuna point hapa. Tunangoja Jumamosi Shinyanga na Mwadui. Tukipigwa tutafute baba, tutakujibu nini kinaendelea.
kwamba hata mkifanikiwa kusonga mbele FA mkakutana na Simba, mna uhakika mnawafunga tena?
Wamesha tunawapiga. Tunawapiga na sio moja.
sasa Simba timu kikundi cha kina mama kile.
Tunawapiga. Na mbaza tunawapiga na walivyokuwa wajanja hao TFF wenyewe.
Sasa Simba timu kikundi cha kina mama kile.
Wametupanga na Kagera, ndio imechezwa, wametupanga na Kagera, Simba wamepanga na Azam kutukimbia sisi Simba. Tulikuwa tunawataka hao Simba waje, tucheze nao tena. Na tungewakunguta, tungempiga dole.
Wao wanasema wanapambana ili mkutane nao nusu finali.
Vizuri waje, tuko tayari.
Kwamba mko tayari.
Wapambane wanavyoweza, tuko tayari. Hata usiku waje.
Sisi hapa ni mazoezi, ni mazoezi. Huyu ni mtoto wa nyumbani wa Kinondoni, huyu ni wa kwetu nyumbani Dar es Salaam. Simba hizi ni kikundi cha kina mama kile, vikoba ya moyo ile hatuwezi. Bwana hapa sisi hatujaja kucheza hapa, hapa tumekuja mazoezi.
Lakini mmefungwa goli 3.
Brother, hatujafungwa, ngoja. Hatujafungwa. Naomba tueleweke. Hatujafungwa. Ni magoli tu yaliingia kwenye mazoezi. Ni mazoezi tu ya kawaida.
Kwa hiyo KMC hajawafunga nyinyi.
Kwani kafungwa nani? Kafungwa nani? Kafungwa nani? Hajafungwa mtu, tumefanya mazoezi hapa. Ni mazoezi, sio mpira huu. Hamna mashindano hapa. Hamna Uhuru Cup, tunacheza Uhuru Cup hapa kuchina. Hamna mtu anachukua chochote hapa.
Bana, wanasema hawajafungwa na KMC bali haya yalikuwa mazoezi. Sio mimi niliyosema, ni mashabiki wa Yanga. Ngoja tuendelee kupata maoni ya watu wengine. Blaza, habari yako?
Salama za kwako.
Safi, jina lako nani?
Mimi naitwa Proches Dismas Tairo.
Dakika 90 zimekamilika. Mmepoteza mechi kwa goli 3-0. Nini unachokiona kwenye mechi hii?
Haya ilikuwa mazoezi tu mjomba. Sisi hatukuja kwa ajili ya kucheza mechi kama ilikuwa ni finali au ni sisi tunafanya mazoezi. Kwa mazoezi tunacheza tunavyotaka sisi. Tulikuwa tunachangamsha viungo. Kuna wachezaji kibao hatujachezesha pale. Ingekuwa ni mechi kama mechi, sisi tungewafunga nyingi sana. Hawa watoto wetu hawa, wadogo zetu.
KMC wanasema mechi hii inaingia kwenye kumbukumbu zao kwamba waliwafunga Yanga goli 3. Nyinyi hili mnalizungumzaje?
Sawa, wanaweza kuwa kumbukumbu kwa wao, lakini kwetu sisi tunaona ni kawaida. Ni mechi ya kirafiki, mechi ya kujifurahisha. Wao lazima waone kumbukumbu kwa sababu wamemfunga mkubwa.
Dakika 90 hizi zinaashiria nini kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inarejea?
Dakika 90 tuliocheza, mpira uliochezwa hapo sio kwa sababu ya kuangalia na ligi kuu ya Tanzania bara jinsi ilivyoendelea, ila tulichofanya sisi tumecheza kama tumegawa Yanga A na Yanga B.
Kwa hawa KMC ndio Yanga B.
B, yani ndio mazoezi tu yani.
Bana, KMC ni Yanga B, sio mimi niliyosema, ni maneno ya mashabiki hayo. Tunatamatika hapa.